Hapo bwana na Salama tunapiga naye story kidogo, dada yetu hapa. Dada bwana, dada watu wanasema wewe mbaya.
Anasema kwa nini?
Wewe mbaya. Kile ulichofanya kwa Mama France kile.
Asa mimi ndo nimemfanyia wewe mwenyewe jamani.
Watu wanavyoona wanaona kama wewe ndio umefanya.
Tuseme kwani hawajaona alichokifanya au ili mradi tu waongee tu.
Kuona wameona, lakini wanahisi wewe labda kuna vitu fulani umefanya ili kumrudishia.
Sipo hivyo, sijafanya chochote. Bwana, kwa mganga watu wenyewe wanaongea wanajua vizuri tabia ya mganga ipoje.
Ndio.
Ukienda kwa mganga dawa ukikosea masharti ujue utapata kula kitu utakipata tu. Sasa unaona masharti yake magumu. Ndio bali nimempata lile pembe.
Ndio. Yale pembe maana yake itakuwa ipate wewe.
Sasa unaonaje papa? Ile itakiwa nipate mimi. Sasa masharti ya yule mganga wake ni magumu. Mganga mwingine ukienda kwa masharti hakupi kitu cha kusema kikubwa kama vile wewe mwenyewe, anakupa tu vitu vidogo vidogo. Lakini yule mganga wake yule alizamilia swa walikomesha. Na kila mtu na mizimu yake duniani. Limemrudia ndo kama vile sasa. Anaazimika.
Hii tabia ya kulogana logana hii inatokaga wapi? Ni nini hiki kulogana logana?
Mimi naona kama tu ni huka yake. Mwezi kwa kitu kidogo kamloga mwenzako. Yeye angekuwa mtu mwingine kwamba kuna kitu fulani mume wangu kafanya hivi. Basi ita ndugu, hajawahi kuita ndugu, aiti nini, anajisifu tu yeye mwenyewe anaweza. Sasa ona kilichomkuta.
Yeye malalamiko yake kwamba umemwibia mume.
Mimi mume wake nimemuibia. Mume wake mimi kanioa. Mama, mume wako mimi kanioa, akaja kwetu katoa barua, katoa mali na ndoa juu. Mimi sizini na mumeo. Mumeo kanioa kapiga na goti. Kwa maana hiyo usikae ukajua mimi nazini na mumeo. Sizini na mumeo mama mimi. Mumeo mimi kanioa.
Kwa kifupi wewe sio mchepuko.
Mimi sio mchepuko kivipi? Yaani ajue tu kwa mimi na mimi kwenye listi nipo.
Ni mke.
Mimi ni mke. Yaani akae na aelewe mimi sio mchepuko kwa mumeo.
Sasa kama ni mke, hii kulogana inatoka wapi?
Si basi na nyoyo dhaifu. Kaa na mwenzako, ongea na mwenzako. Basi ita familia, bwana mume wangu kanikosea hivi hivi, tukae tuongee tujue tunafanyaje. Unanichukia ili iweje? Kwenye dunia na umenyewe wachache. Sasa hivi jinsi maisha yalivyo. Na mimi bwana aweza akanitoa kwa mume wake. Nilifanya mambo mengi sana ya dunia. Sasa hizi nataka nikae nitulie. Naomba muambie tu huyo mama aniache tu. Maana wewe naye kila siku dada yangu dada yangu, lakini huna mchango wowote. Wewe kaka wewe ni kiboko.
Mimi kama hivi napenda tu mpatane.
Tupatane ndio ungemkalisha chini dada yako kupatana na mtu. Lakini mchango huna. Mwenzako ndio vile sasa hivi anaumwa tena. Sasa inabidi ndio msaidie dada yako apone.
Sasa mimi namsaidiaje? Unajua sijui mbinu za kichawi kichawi zozote.
Ndio ungekaa naye chini sasa siku moja. Kimya peke yenu. Sijakuona hata siku moja uje peke yako nyumbani bila mikamera yako hii.
Mume wenu tuseme anasemaje? Anafanyaje sasa hivi akiwa?
Huyo ndio usimuongelee kabisa, usimuongelee jamani. Acheni. Wanaume ni watu wenye roho ngumu.
Wewe kwa nini bwana?
Yule baba anakwambia sitaki kumsikia. Sitaki chochote, mtajua na nyinyi na kulogana logana kwa sana mimi kujua na kulogana mimi na mambo ya kulogana. Na kati mke wake mwenyewe anasema ni hayamuhusu kitu chochote. Yeye akirudi hana cha kukosa hali wala nini. Yeye akifika tu unaekea maji unamwekea. Anakula kidogo hapo analala, kesho hayupo. Mambo hayo mtajuana wenyewe. Na mimi nikiangalia ni mwanamke mwenzangu, kila mtu na roho yake. Roho yangu inaniuma, ndio maana namsaidia yule mama mimi.
Kwa nini usipige chini? Chana naye ateseke kivyake.
Ndio ambapo kwenye hii dunia kila mtu Mungu alivyomuumba. Na ndio maana kwenye dunia usiforce tufanane. Roho yake yeye mwenye roho mbaya, mwenye roho dhaifu kwenda kuniroga mimi, angenikia yale mapembe mimi ningekuwaje? Au angefaidika nini?
Ah, kweli bwana anafaidika nini? Pale yake huko kama pembe.
Ndio sielewi. Na labda ningekuwa nafurahi, labda nacheka mimi jinsi ninavyoumia. Asa yeye mkono uangalie pale mama kama ndugu zake unamjua ni tabia zake za uchawi. Hamna ndugu yake hata huyu.
Hata ndugu mmoja.
Aje pale aseme tete siku moja aje nisaidie. Jifikirie sasa dunia Mungu anakuumbua kwenye dunia. Mtu usiyemjua usimdharau na mtu usiyemjua usimfanyie ubaya. Kalifanyia mimi ubaya leo namfanyaje mimi?
Kwa hiyo naye mjua ndio mfanyia ubaya.
Mtu usiyemjua tabia yake, si unanielewa? Na mtu unayemjua tunakujaje? Ndugu yako. Mimi ndugu yangu namjua kindaki ndaki, nimezaliwa naye, si nitamjua tabia yake.
Ndio.
Lakini wewe hawezi kunijua mimi tabia yangu. Sasa leo ajifikirie ndugu zake au yupi hata mmoja aliyekuja. Hata aseme nachukua nguo namsaidia kufua. Mimi ambaye na sio mtu sieleweki. Mimi huyu namchukua na mkongoja nampeleka chooni, namfanya kila kitu nachokijua wewe namsaidia.
Kiweza muda mwingine mzuri, muda mwingine mbaya.
Amna, ukiwenza bwana ni mzuri, useme bila haki. Ubaya unaletwa na hawa visogobwizo kama huyu mama.
Hawa watu wachawi ndio wanaoleta ubaya ukewenza.
Ila kama mngekaa mpatane, kumbe ilikuwa mambo safi tu.
Kawaida afu mwenzake mimi sinaga roho ya hivyo. Mimi mtu mmoja pisi sana yani. Hapo kitu kimoja kwa mimi kusamea kitu cha kawaida, mimi nitaongea tu muda ule ule umeniuzi, maisha yanaendelea. Ila yeye ambaye mwenye roho ya hivi. Hasa leo ataniroga mimi. Mwanaume mwenye huruka yake ni huruka yake, tambua hilo. Leo naniroga mimi kifaa hata nife. Kesho yule lazima nitamchukua mwingine, utaua wangapi? Au utawaroga wangapi kwenye hii dunia? Yaani akae jifikirie na awe na akili. Kwenye hii dunia ukienda nao utaloga kila mtu wewe. Kwa sababu mwanaume mwenyewe kashaamua kufanya vile. Na pia mimi kitu kimoja nilichokichukulia kwamba huyu kaamua kunioa mke wa pili. Mimi kwenye moyo wangu siwezi nikamwekea zamana kwamba kwangu kalizika. Mtu mwenye hela zake, kesho kishikutwa kaenda kumuoa mwingine, nitafanya nitapigana mimi. Kwa hiyo ni akili ambayo sio. Leo yule mwanaume kasema kanioa mimi, kanipenda mimi, kanioa kaniweka ndani. Lakini wewe sijua huko nyuma na mwingine anaweza kaenda pia kumuoa. Na sisi Waislamu ushaambiwa wanne, haya kaleta wake wanne, atatuloga wote. Kwa sababu ataniloga mimi. Avya anavyotaka angeloga mimi hapa tishakuta lipembe ndio mwanaume asingelizika. Hata kama ningepona angetafuta mwingine. Angeloga tena watatu. Angetafuta mwingine angemloga tena. Yaani ajifikirie kwenye hii dunia, sio kila mtu unaweza kumfanyia ubaya. Na kila mtu na roho yake kwenye dunia. Na kila mtu pia amezaliwa na chimbuko lake. Wewe unajua mwanga, yani hata hao wachawi wenyewe naona wanazidiana pia.
Ndio.
Unajua wewe mwanga lakini unajua wewe umezaliwa Mbeya, mwingine mwenzako kazaliwa Arusha. Utasema mpo sawa?
Hapana.
Sasa kila mtu na chimbuko lake kwenye dunia, yani kitu anachokifanya sio kizuri kusema lake. Si unamwona Mungu alivyombidua sasa hivi.
Ile issue nimeona ngumu bwana.
Sikufichi, yani sasa hivi yule anadhalilika. Yaani mpaka muda mwingine nafikiria mwenyewe huruma. Yaani naweza nikakaa ndani kwanza nikalia nikasema Mungu, ningenikuta mimi ningefanyaje mimi? Yeye pale naona saa nyingine yule limempata kidogo kwa sababu sio hajazamiliwa yeye. Mimi nahisi mimi ndo ningelimpata kiboko lile. Mzali masiara. Nahisi mimi ndo ningekuwa kutembea siwezi.
Lakini kwa nini nyinyi mnakubali kuolewa na wanaume ambao ni wanaume wa watu ambao tayari wameshaoa?
Kila siku nakupaga, kila siku naongea maneno kama haya. Ila kila siku nataka kunisokonyoa.
Mimi nasemaga kuhusiana na ile kwamba umeiba mume wa mtu. Sasa hujaiba, kwa nini unakubali kuolewa na mwanaume wa mtu?
Hivi tokea siku ya kwanza nilikupa story, ila wewe kila siku nataka wasikie. Haya nakupa tena ni ya mwisho.
Sawa,
Sio kesho nashukuza tena hivi hivi mimi nachoka kuongea kitu kimoja kila siku. Utasema mtoto wa chekechea.
haya sawa.
Mimi nilikwambia kitu kimoja, umeshaelewa? Maana unaniuzi. Au watu sisi bondeni, si umeelewa? Wanaume wetu wavuta bangi, hawaeleweki. Kila siku mkimbizane. Kweli ni shia hasa kwa wanaume nimetembea nao sana, si unaelewa? Hivi unajikuta mtu unajua mpaka akisema mimi na yule mke wa pili kachoka na maisha bwana.
Ndio.
Kashafanya sana maisha kaona huku napoenda sijui nikalizike. Na pia chengine nachokuja kukwambia mimi yule baba akuniambia mimi ana mke.
Okay.
Kaniambia watoto zake hao watatu. Mke wake hajaniambia, mke wake kasema mke wake kafariki.
Ingekwambia na mke. Ingetokea nakwambia na mke.
Ingetokea ingeniambia na mke. Hii ni genga huduma, naogopa cha nini kama ishaaso na maisha. Hivi wewe unajua mtu aloaso wewe. Ndio maana mimi bwana maisha yashanipiga sana, nishafanya kama huo malaya nishaufanya, sasa hizi nishachoka. Japo unaona mtoto mdogo lakini nishafanya mambo mengi. Najikuta kwamba na mimi nipe na familia yangu na watoto. Kwa najikuta huyu aliyekuja huyu ana riski. Kwa sababu sio kaja vupu na kunioa.
Ndio.
Wewe si mtu akaja vupu na kukuoa bwana.
Kashatoa toa kidogo.
Ushamchuna chuna viela. Kwa unaona kabisa mkono wake sio mkono wa bilika.
Hivi hapa na pale.
Hana mkono wa kutoa. Na pia kama yeye maskini kanaelezea matatizo yake, mimi na watoto wangu watatu. Mke wangu kalifariki.
Ndo aliuliwa sasa mke huyu mwenye pembe.
Ndio hapo sasa napokuja mke wangu mimi alifariki. Kwa mimi kwenye akili yangu nikasema baba maskini mke wake alifariki. Kila sikutaka kutembea naye hivi hivi. Nikamwambia sikia nikwambie kabla ya yote twende zetu hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo tukaenda hospitali yupo sawa.
Okay.
Nikamwambia pia twende kwa mama tujue prosesi zote. Hakukataa yule baba jamani, hakukataa, si umeelewa?
Kwamba akakubali akoe.
Hela tena anayo. Fast, yani mimi ndani ya mwezi mimi kwetu kuna kigodoro.
Mke.
Mke. Haya mimi nakataa kipi? Nachotaka kukataa unachoniuliza wewe kwamba kwa juu nakubali kuolewa na nani? Hapo nilichokuelezea niambie kipi nilichokosea.
Haya sawa, ulikuwa hujui. Sasa hivi umegundua kwamba ana mke.
Sasa nazaje kutoka nishapata kusema kula? Hivi hivi chukulia picha mimi ndio ingekuwa wewe ushapata sehemu.
Unakula kutwa mara tatu, mama yako anasaidiwa, watoto wako, wewe aso kweli.
Sasa mke mwenyewe ndo akutaki?
Anitaki ya nini na misha mchana shamba wewe umekufa. Kwa hiyo hapa kilichobaki mimi na wewe tukae chini tuongee mambo yaendelee, lakini yeye hataki.
Lile jibaba mpaka leo hujakaa nalo chini uliambia wewe, mbona uliniambia mke amekufa na huyo?
Kumpa yake nishampa. Yaani yake nimempa sana, nimempa sasa maisha gani unaendelea nayo? Ila bwana mwanaume ni mwanaume, huwezi kumzidi kichwa.
Akasemaje?
Akanipanga. Unajua bwana wanaume hawa, wale wanaume muda mwingine ukiangalia tunaenda nao sawa, lakini ukiangalia muda mwingine unaweza kukuua.
Ndio.
Anakupanga wewe bwana mke wangu hivyo unapomuona hana chochote, nyumbani hana kasheshe, utafanyaje?
Wewe ndio mwenye kasheshe.
Unabaki yeye kweli, kumbe yeye, unabaki yeye kumbe kweli. Kesho kesho kutwa na mama namwambia huyu mke mwenzangu tuishi tu kwa matumaini. Maisha yaendelee, tu fly, tu enjoy, ndo maisha haya.
Sababu kesho anachukua shangaa watu wawili mnaambiwa hamna mambo ndani.
Ndo haya unapokuja hapo. Kesho kesho kutwa anaanza kwenda kutongoza kidenti chengine tena, mimi nishakaa na miaka kadhaa. Akaambiwa wale wake zangu wote nawaona, huyu mwingine kilema, huyu mwingine hivi. Haya, kuna nini tena? Ataturoga wote. Kwa maana hiyo ndio hivyo bwana, mimi mpaka nimeingia kwa yule baba hivyo maisha yangu. Na sasa hivi naona maisha yangu yanaendelea vizuri, sema huyu mke mwenzangu kajitafutia matatizo.
Kuna swali fulani hapa mimi nalipataga sana, najiulizaga sijui hivi unaweza kumfumania mmeo, nazungumzia ukimkuta na mwanamke mwingine ambaye sio mke wako, lakini wewe unajua kabisa kwamba labda ana wake, labda wewe umeolewa mke wa tatu au mke wa nne, alafu unakuja kumfumania na mwanamke mwingine, unaweza kusema ile mfumanie? Hii swali najiulizaga sana, labda nyinyi mwenye ndoa za hizo za mitaala mnaweza mkawa mnajua vizuri.
Kwa upande mwingine unaweza kusema fumanizi. Lakini pia bado mwingine unapokuja yule baba ushamzoea. Bwana wengine wanakuja kufika pale wewe. Sasa kuna wanawake wengine ndo kama mke mwenzangu mimi. Akifika pale mke mwenzangu mimi anaweza akamchoma kisu yule mdada wa watu. Lakini mimi nikifika pale aka baba fulani. Yaani unajua kuna kitu fulani bwana, eka shortcut tu baba fulani utaelewana naye wapi?
Nyumbani.
Usilete mbwembwe pale mbele za watu, wanaume wako mwenyewe unamjua.
Wewe umeolewa mke wa nne na unamfumania mmeo.
Hapo sasa. Wewe mimi si eti mbwembwe. Hapo nikifika sio kwamba roho iniumi.
Sasa roho inakuuma vipi wakati unajua tayari kuna wake wengine watatu?
Wewe asikwambie mtu mapenzi ni mapenzi tu wewe. Roho lazima itauma. Ndio maana nakusema hata mke mwenzangu roho si kwamba imuumi, inamuuma. Ila jiangalie kwa mwanaume wangu mpaka nakufuata yule mtu. Mimi sikumfuata mwanaume wangu kumtongoza. Yeye ndo alifuata kufanya kunitongoza mimi. Kwa maana hiyo nijifikirie. Na ndio maana mimi tena nakuja kukwambia kwamba hata kioa wake wanne. Mapenzi yapo pale pale. Sio kwamba tikaoa wake wanne basi yule simpendi. Basi nisingelala naye au nisingepata mtoto naye.
Ndio. Ndio.
Mpaka unakuja kupata mtoto na yule mtu kwamba bado unampenda. Na ndio pale nakuja kukwambia wewe maisha sasa hivi yanakuja wake wakiwa watatu wanne. Usidhani pale kuna mapenzi yale ya zamani. Kwamba wewe nikimkosa unakunywa sumu. Hamna mapenzi ya hivyo.
Ah. Hakuna kunywa sumu.
Pale mapenzi, wewe mapenzi pale yatakuwepo. Lakini pale kinachokuja mpaka mapenzi yanapokuja kuwa mapenzi. Bwana sasa hivi mapenzi ya sasa hivi kujaliana ndo mapenzi ninavyoona.
Na kujaliana maana yake jamaa wewe anatoa hela, sio kwamba kujaliana wewe ndio utakuwa unampa hela.
Na ndo hapo unapokuja sasa. Kujaliana sasa kushusha jizibidi kwa wake wanne si inabidi unijali. Hivi wewe tumeshaolewa wake wanne. Jana ume alinijali sijaenda kuchepuka mimi. Tamletea watoto wa nje kila siku.
Sawa, wewe umeolewa na unataka uchepuke. Kwa nini basi usiende kwa huyo unayechepuka naye? Akuoe moja kwa moja.
Sasa ndo hapo tunapokuja. Kipindi kile nilichokubali kuolewa nikajua yule mtu na kuja ndani haeleweki.
Na
Na kitu kinachotufanya sisi hapa watu wa kike mpaka tusiondoke kwa mwanaume, mtu atachukulia aibu. Nimeolewa mwezi uliopita, mwezi huu nirudi nyumbani, ndio unajikuta mtu kwamba mnaendelea tu, mnazidi kuzaliana tu. Maisha yanaendelea, mwisho wa siku mnazeeka wote. Lakini sio kwa ajili yule mtu unampenda, bali unachukulia fedhea, nikirudi nyumbani wataongea. Saa nyingine wana ndoa tatu.
Okay.
Nikirudi nyumbani wataongea. Unabidi unaishi naye kihivyo sasa.
Sawa. Kwa hilo unaloongea kwa, lakini nataka turudi pale pale. Wewe unasema ukimkuta na mchepuko roho itakuuma. Itakuuma nini? Kwa anapoenda kwa wale wake zake wengine watatu, roho haikuumi.
Hivi unaelewa nilivyokuelesha? Sio kwamba roho haiumi. Kwa sababu yule hata akiwa na wanawake wanne watano, wale ni unawajua.
Hata kwa hao wake zake. Ndio.
Ana wake wangapi?
Wanne au watatu.
Wanne watano. Na unajua kabisa kuna zamu.
Ndio.
Huyo na zamu yake, huyo na zamu yake, huyo na zamu yake. Na asikwambie mtu bwana, hata ikiwa kwenye zamu sio kwamba roho haikuumi. Kuna kipindi fulani una miss.
Sasa ndio.
Ila ndio utafanyaje? Na hata pale unapofumania sio kwamba roho haiumi, basi ungefumania na mama fulani.
Hey, kwa hiyo nje kwa kwangu kwa mama fulani. Bwana sikwambia tu kwa mapenzi lazima kilio kiume. Uko kwa mama fulani sawa, unarudi zako nyumbani kulala. Lakini unafumana na kidenti ambacho miaka 19 wewe. Asikwambie mtu lazima roho iume.
Nasikia nyinyi wadogo ndio mnaumiaga sana sasa kuliko hata mkubwa.
Sasa niambie kitu kimoja. Huyu mbona kaumia kataka kunitoa pembe?
Sasa si ndio yeye alikuwa yeye ni topo kwa wewe sasa unafuatia na wewe sasa ukiletewa mwingine naona unaanza kuumia kuliko yeye. Yeye wajue anaona na yeye akomeshwe.
Kuumia ni kitu cha kawaida, nitakaa naye tu ndani nitaongea naye. Ila mtu mwenye huruka yake huwezi ukamfunga.
Okay, tunapomalizia ongea na dada zako kidogo, hawa dada zako ambao yeye akifika kwenye ndoa anaona yeye ndo mtawala, haitakiwi mwenzake mwingine aje aolewe pale, yeye ndo top kila kitu. Anaona hapa mimi nina haki, haki miliki kabisa ya ndoa.
Yaani mimi nataka tu kuambia jamani. Maisha ya sasa hivi kwa hao vya wanaume zetu na hasa kwa sisi Waislamu jamani. Ndoa mke wa pili ni kitu cha kawaida. Msikae tu kubabaika. Na chengine pia sio kwamba mume wako akolea mke mwingine. Unajua kuna wanawake wengine napenda kuambia kwamba sio mwanaume wako akolea mke mwingine una kasoro fulani. Mwingine mwanaume mwingine hataki kuoa nje, unakuwa una kasoro fulani. Anapokuolewa yule mke wa pili, jirekebishe kasoro zako, muende sababu mbaki wawili. Lakini unapoendeleza tena kasoro ndio mtakapoolewa watatu, wanne, watano. Wanaume ni kitu ambacho hakiliziki. Kwa maana hiyo mwache ushirikina kwa watoto wa wenzenu. Maisha yaendelee tu. Tumeambiwa wanne tuolewe wanne, maisha yaendelee. Ni hayo tu.
Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.